Karibu ndugu msikilizaji katika mada ya leo iliyoko mezani, mada ya wakubwa, kama ilivyo ada katika mada zetu za kila siku. Karibu sana.
Leo Moja Zaidi, wasikilizaji na watazamaji wa Moja Zaidi TV show, leo tunaenda kujifunza mada ya kubwa tena, namna ya kuimarisha uume wako kwa ngono bora ili uweze kuchelewa na uwe na uume imara. Bila kupoteza muda, anaanza na utangulizi kwa kusema, je, unasumbuliwa na tatizo la kusimama au kudinda au kumwaga mapema au kudinda na kushiriki tendo kwa muda mfupi? Je, unataka kujiamini katika maisha yako ya kimapenzi hasa ya kingono badala ya kuwa na wasiwasi ya uoga? Je, unataka kufahamu kuwa una uwezo wa kumridhisha mwenzi wako siku zote na kuwa tayari kwa kushiriki tendo wakati wowote unapohitajika? Je, unataka kufahamu haya mambo yote? Tambua kuwa matatizo haya ya kudinda au ya erectile dysfunction ni ya kawaida sana, au matatizo ya uume kudinda kwa muda mfupi kama nilivyosema hapo juu ni ya kawaida sana, yaani ni matatizo ya kawaida kabisa. Kwa nini ya kawaida? Kwa sababu ni matatizo ambayo yapo kwenye jamii, lakini pia good news ni kwamba yanaweza kuzuilika kabisa. Yanaweza ukafanya ukayazuia ili yasikukute kwa kutumia njia chache rahisi za kiasili, na uume wako utafanya kazi vizuri kuliko mwanzo bila kutumia vidonge, pampu au mchanganyiko, kwa maana ya pills, vidonge kwa maana ya pampu kwa maana ya mchanganyiko, kwa maana tunasema kama bila kutumia zile portion. Huu mchanganyiko unakuwa ni mchanganyiko wa vimiminika vya dawa. Bila kutumia vyote hivi unaweza ukawa imara. Unasema hautokuwa ukitoa sababu, kwa sababu ukifanya njia hizi za kiasili utapona. Kwa hiyo hutoweza kuwa na sababu tena kwa mwenzi wako. Mfano kusema nililewa sana ndio maana sikuperform vizuri, au pengine unasema sina mood ndio maana sijisikii kuperform vizuri, au pengine leo uko sexy sana in a way that najikuta nashindwa kujizuia kwa na mwaga. Kwa hiyo hutakuwa na sababu hizi. Hutakuwa na sababu hizi kabisa. Hutakuwa na sababu hizi kabisa ukitumia njia hizi nitakazokuelekeza. Ni wakati wa kuimarisha uume wako kwa ngono bora au tendo bora la ngono au tendo bora la ndoa. Udindaji ngangari mara ndo wakati wake huu, na kudumu kitandani ipasavyo, kwa sababu kuna watu wanadinda lakini hawadindi ngangari, hawadindi kiimara. Lakini kuna watu wanatombana lakini hawatombani kitandani ipasavyo, kwa kudumu kitandani ipasavyo. Japokuwa mimi ni muumini wa kuamini sana ile hisi connection kuliko hard fucking, nitakuja kusema baadaye, lakini leo nitakusema kwamba inabidi udumu kitandani baada ya kufanya haya. Kabla sijaendelea kwenye namna na njia zenyewe, najua unajiuliza, je, inawezekana kweli au huyu mtu anatupiga siasa? Kimsingi ndiyo, hakika ni ndio kubwa, inawezekana. Na haya mambo nayokufundisha nafundisha, huu ni utafiti ambao umefanywa na watu tofauti. Ni kweli ni rahisi kuimarisha uume wako. Ningeweza kukutajia pia hizi tafiti zimetoka wapi na wapi, lakini sidhani kama ni rahisi. Nafikiri unataka majibu sana. Kwa hiyo twende moja kwa moja. Nataka kusema kwamba inategemea na upekee wa kigenetics ulioumbwa nao, yani upekee wa kimaumbile ambao Mungu amekuumba nao. Uume wako, kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu uume wako unaundwa na asilimia kati ya 30 mpaka 60 ya kile kinachojulikana kama smooth muscle tissue, kwa maana ya tishu laini ya misuli au tishu nyororo ya misuli. Na kama aina zingine za tishu za misuli, hii tishu ya misuli ya uume inaweza kukua au kusinyaa, inategemea na namna unavyoitumia. Nitakuletea zaidi kuhusu hili katika mada inayokuja. Lakini ufanye nini ili uimarishe upanga wako? Twende hapa, imarisha upanga wako. Tunakuja nataka nikusisitize tena kusema kwamba sio rahisi kupata matokeo ya haraka haraka kama wewe una tatizo hili mara kwa mara, lakini hebu zuia hiyo tamaa yako wewe mwenyewe kwanza, naendelea kunisikiliza kwanza. Madawa ya aina yoyote mara nyingi huwa yanayoweza madawa yoyote mara nyingi huwa yanaweza kukuletea matatizo katika viwango tofauti tofauti. Njia bora na ya pekee itakayokufanya uimarishe mashine yako kwa matokeo ya kudumu ni kufanya kwa njia ya asili tu. Tunasema madawa yana madhara, na madhara ya madawa kiakili ni kwamba yanakufanya unakuwa na raha na kujiamini kwa muda mfupi, baadaye unajuta na kupoteza ile confidence ya ndani, kwa maana ya kwamba unajua uwezo wako wa kuperform unatokana na madawa. Hiyo ni athari ya kiakili. Kimwili, mara nyingi athari yake ya madawa huwa yanakufanya uumie, mara nyingi misuli inakaza, unaumia sana, na hata kupoteza ile sensing au hisia ya uume wako mpaka pale ambapo pengine utatumia barafu au chochote kile cha kutuliza na Hii imetokea kwa watumiaji wengi. Nafikiri wenye matatizo haya wananielewa vizuri. Nataka kusema kwamba ufanye nini ili uache nini uache kufanya ili ukifika kwenye mazoezi haya uweze kuwa imara. Nini uache kufanya ili tukikwambia mazoezi hayo ili uweze kuwa imara. Haya. Kwanza tupate tangazo kutoka Dalali Mtukufu That Pro, afu tutarudi tena.
Dalali Mtukufu That Pro, tunapenda kukuarifu kuhusiana na mradi wa viwanja zaidi ya 500 Kisarawe 2, Kibada, Kigamboni, Dar es Salaam. Ni viwanja vyenye ukubwa tofauti tofauti kuanzia square mita 400 na kuendelea. Ni kilomita 20 kutoka Kivukoni na kilomita 5 tu kutoka Kibada basi stendi. Njoo ulipe kwa mkopo bila riba mara baada tu ya kulipa asilimia 25 ya gharama za awali. Chini ya square mita 1000 unaweza kulipa mpaka miezi 6. Juu ya square mita 1000 unaweza kulipa mpaka mwaka mzima. Pata square mita 1 kwa shilingi 15,000. Pia tuna process na hati miliki. Wasiliana nasi kwa namba 0755 94 78 20 au 0683 379 899. Wekeza kwenye ardhi kwa Tanzania ya viwanda.
Okay, tumerudi tena. Tunasema hali yako imefanya misuli ya sakafu ya pelvic, misuli ya sakafu ya pelvic kuwa dhaifu zaidi ya inavyotakiwa na hii imekuathiri kingono kutokana na hali yako ile misuli ya sakafu ya pelvic. Tunaposema misuli ya sakafu ya pelvic ni pale kwa mwanamume ni pale katikati ya mkundu na uume, katikati yani ya shimo la kunya na uume, pale katikati pale ndio kuna hii misuli inaitwa misuli ya pelvic, na kwa mwanamke ni hapo hapo. Sasa hii inaweza ikawa imelegea, imeathirika, kwa hiyo inakufanya usiweze kudinda vizuri. Na ndio maana tunasema Wakongo wanasema nguvu ya mwanamume iko kumkundu, kwa maana wakimaanisha hizo pelvic floor. Ndio maana mtu ambaye ametoka malinda, hiyo pelvic floor haiko na nguvu tena, kwa hiyo hawezi kuperform. Sasa tunataka kusema kutokana na upigaji mbaya wa nyeto au kujichua, na kunaweza kusababishia hizo pelvic floor au mawasiliano mabaya ya kimapenzi, mlo mbaya, mlo dhaifu na mazoezi kutokuwa nayo kabisa. Vyote hivi inaweza kupelekea tatizo lako likawa kubwa. Sasa ziko njia chache na rahisi, tatizo lako linaweza kudhibitiwa kabisa. Sasa ni vitu gani ufanye? Cha kwanza, usiangalie video za utupu au ngono au pono. Usiangalie pono. Hichi kitu cha kwanza nakwambia, acha kuangalia pono. Utafiti unaonyesha kwamba matumizi ya video hizi kwa kiwango cha juu au cha kawaida yanaathiri uwezo wa kulinda au kusimama. Matumizi ya kuangalia hizi video. Huu ni utafiti unaonyesha hivyo. Piga nyeto kwa kutumia video hizi unaufanya uume wako kusisimka pale tu unapoona video za namna hii kwa kiwango cha juu, kwani utakutengenezea kudinda kwa aina fulani tu ya wanawake na mikao au mitindo ya kingono. Nasema ukizoea, ukiwa tegemezi katika kuangalia hizi video, unaweza usidinde mpaka uone mwanamke wa aina fulani au upewe mikao fulani au uone video za aina fulani. Kuna watu wanafanya mapenzi mpaka waangalie video za ngono ndio wanadinda, anafanya mapenzi na kati mkewe yuko pale. Nazungumza na watu hao, wanasema acha mara moja. Utapoteza miamko yako yote ya kihisia dhidi ya undani wako wa kiwarisi wa kihisia ulionao. Tunasema hii ni video ya ngono inakupelekea upoteze ile hisia yako ya kawaida ya asili, unakupeleka kwenye hisia zingine kutokana na kile unachokiona na ubongo wako jinsi unavyotafakari. Pia inakujengea namna fulani ya matarajio katika tendo hilo. Unajua ukiona angalia mavideo ya ngono, unaona watu wanapelekana huko, wanapelekana kule, wanapelekana huko, wanapelekana kule. Sasa akili yako inajengeka kwamba vile ndivyo uhalisia, na wakati wenzio wako kazini wanaigiza. Sasa akili yako ikishajengeka hivyo na mwili wako ukikubali hivyo, utakuwa na matarajio ya kufanya vitu vikubwa kitandani na afu huwezi kuvifanya, alafu utajikuta unaumia kiakili na mwisho wa siku unapata matatizo ya kusimama au kudinda. Kwa hiyo kama kweli unataka kuimarisha uume wako, acha mara moja kuangalia video hizo za picha au picha zake za ngono mara moja ninavyoongea sasa hivi, acha kwa sababu itakuletea madhara, na ukifanya hivyo ndani ya muda mfupi utaona matokeo yake.
Kwa hiyo kitu cha kwanza nini uache kufanya kabla sijakwambia namna ya mazoezi, nimekwambia acha video za ngono. Narudia tena, acha video za ngono. Narudia kwa mara ya mwisho, acha video za kingono. Kitu cha pili tunasema usikimbilie kumwaga. Sasa katika hii point ya usikimbilie kumwaga, uko mbele nitaieleza vizuri sana katika kitu kinaitwa 5 kwa 9, kwa maana ya kwamba labda nataka kusema kwamba hii point inazingatia sana kusema kwamba kuna namna nzuri ya kupiga nyeto au kujichua, lakini ile namna ambayo itakufanya unafanya kama zoezi ambalo inaitwa Kegel exercise, kwa maana kwamba wakati tunataka kupiga nyeto pale, wakati tunataka kulisikia bao, kabla halijakolea sana mpaka unashindwa, ile wakati unalisikia tu unaacha, hiyo ndio tunaita 5. Na kuna ile wakati nakolea nataka kumwagika kabisa, unaacha, ile inaitwa 9. Sasa kuna zoezi la 5 na 9, na hili ndio litakufundisha namna ya usikimbilie kumwaga. Uko mbele nitalieleza vizuri. Na nasema hivi kwa sababu kuna mtu mwingine akashauriwa ili apige nyeto ili kuweza kuimarisha uume wake. Ipo hiyo. Lakini sikwambii kwamba nyeto ni kitu na kukataza wewe unapiga nyeto na sabuni, sio na mafuta na vitu gani ambavyo hujapewa maelezo na daktari. Na mimi sikwambii upige nyeto hapa. Ila nakwambia iko njia ya kupiga nyeto ya kuimarisha uume. Ila sio somo langu hapa kwa sasa. Namna ya tatu nyingine nakwambia, toa mambo yote yanayokupa mawazo au vitu vyote vinavyokupa mawazo maishani, ili mradi uweze kuepuka hili tatizo la kudinda, kwa sababu ukiwa na stress ni tatizo. Tunasema pale ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na stress, tunasema stress hormone cortisol kinapojizungusha katika mfumo wako wa damu, hamu yako ya kingono inashuka haraka sana na inakuwa ngumu sana kwa wewe kudinda. Tunasema hivi, ukiwa na stress kuna kitu kinaitwa stress hormone cortisol ambacho kinatembea katika mfumo wa damu. Yaani ina homoni zile za stress ambazo zinatembea katika mfumo wa damu. Zikitembea katika mfumo wa damu na ukaziruhusu, zinapelekea kuathiri uwezo wako wa kusimama. Lakini pia nasema stress pia ina kuathiri kwa kuletea BP ambayo mwisho wa siku inakuletea shinikizo la damu ambayo tunaita hypertension, ambayo hiyo itakupelekea madhara kutokuwa na afya, madhara mbalimbali, hasa na yale madhara ya kutokuwa na afya mbovu ya moyo. Tunasema poor cardiovascular health. Tunasema kuwa na afya bora ya moyo wako, kwa sababu umepata stress. Stress zinaweza kukupelekea kwenye blood pressure, blood pressure ambayo ndio hiyo sasa inakupelekea kwenye shinikizo la damu, tunasema hypertension, ambayo sasa ukishapata hypertension, ndugu yangu, lazima utakuwa na matatizo ya moyo, na watu wengi wenye matatizo ya moyo hawawezi kuperform vizuri. Sasa tunasema nini kifanyike ili mradi uache stress? Yaani unaachaje hizi stress? Tunasema tunajua magumu yapo na kila mtu lazima apitie magumu. Kwa hiyo inabidi kwanza utambue kwamba stress zipo na magumu yapo. Kwa hiyo huwa nawafundishaga watu, nawaambia hebu jifunze kutafsiri matatizo kama changamoto. Haya matatizo ukiyaita kama changamoto utawini kwenye maisha, lakini matatizo ukiyaona kama matatizo hautofanikiwa. Kwa hiyo tafsiri haya matatizo kama changamoto, ili mradi unapopitia katika magumu usiwe na mawazo mengi. Sawa bwana. Lakini pia jitahidi kuwa real, yani kuwa halisi. Usifanye kazi masaa zaidi kwa kumfurahisha mtu au masaa zaidi kupitiliza huku ukiwa unajitesa wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza ukafanya kazi masaa mengi sana kupitiliza kwa kutafuta kesho nzuri, lakini kesho yenyewe unaweza usiifikie kwa sababu ya ujinga wako wa kujiumiza zaidi. Lakini pia kuwa na ratiba inayoeleweka. Usiwe na ratiba ambayo inakubana sana, unashindwa kuwa huru, unashindwa kufanya mambo yako kwa uhuru na kuimarisha afya yako ya mwili. Pia anasema usijenge tabia ya kuwapendeza watu. Unajua kuna mtu mwingine anashiriki mambo hata kama amechoka, mwili umechoka, lakini kwa sababu ni rafiki, ni jamii, ni watu, inabidi wapendeze, basi anajikuta anafanya kwa ajili yao. Hii ni makosa kabisa. Kwa hiyo kupunguza stress ni kujipunguzia mambo mengi ambayo yanakuzunguka ili kupunguza. Akasema jiongezee mazoezi madogo madogo ambayo yatakusaidia kuwa na afya nzuri, lakini na yenyewe yanasaidia kitu tunaita sex boosting chemical. Ukifanya mazoezi ya mara kwa mara utatoka stress, lakini utakuwa na ile sex boosting chemical itapanda ambayo inaitwa dopamine ndani ya mwili wako, na mashine yako itakuwa imara. Ukifanya mazoezi mara kwa mara unasababisha kitu kinachoitwa dopamine Hii ni sex boosting chemical. Hii ni chemical inaitwa dopamine ambayo inakuwa ndani ya mwili wako inayokuwezesha wewe mwili wako kuwa ready katika masuala ya kingono. So leo naishia hapa katika sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili na ya tatu na ya kuendelea nitakapokuja nitakuwa nakupa mwendelezo wa somo hili. Lakini somo letu kumbuka lilikuwa ni namna ya kuimarisha uume wako na uwe imara na kuweza kudumu kitandani ili uweze kuchelewa hata kukojoa na vitu vya namna hiyo. Hii ndio ilikuwa mada yetu, na hii ni moja zaidi. Na mimi ni mwalimu wako, ni daktari wako, ni rafiki yako, ni jamaa yako, ni mpenda kusoma mwenzako, ni mpenda kukurahisishia kusoma mwenzako, ili mradi uweze kufika na kuishi maisha mazuri. Nataka kusema hivi, tatizo la kuimarisha au kusimamisha uume lipo na watu wengi linawasumbua, lakini linaweza kuzuilika moja, pia linaweza kutibika. Kwa hiyo endelea kufuatilia masomo yetu hapa Moja Zaidi, tuwe pamoja nasi tuendelee kuenjoy. Asante sana, nakupenda sana msikilizaji. Usiache kucomment, kulike na kusubscribe kwa sababu ni wakati mzuri wa kufanya hivyo. Asante sana. Ciao.